Movie inaanza na mwanadada anaitwa Shalewa akiwa anachota maji, lakini mawazo yake yako mbali sana. Ghafla anasikia sauti ya mtoto mdogo ikimuita ampatie msaada. Mama njoo nisaidie tafadhali. Akaenda sebuleni kumsaidia mtoto, lakini alipofika sebuleni anaona mwili wake umefariki, na sio mwili mmoja pekee, ni miili sita tofauti ambayo ni ya kwake mwenyewe. Ghafla anaangalia nyuma akapigwa risasi, ndo kuamka usingizini. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Lakini nguo alizokuwa amevaa kwenye ndoto ndio nguo hizo hizo ambazo amevaa kiuhalisia. Lakini wote tunajua kwamba ndoto ni ishara ya mambo ambayo yatatokea huko mbele. Sasa ni kwa nini yupo mwenyewe nyumbani? Mume wake yuko wapi? Sini inayofuatia ni mazungumzo kati ya Shalewa na mumewe Kola. Sasa naomba uwe makini sana na yahifadhi haya mazungumzo kichwani, sababu ndio msingi wa hii movie. Basi Shalewa akawa anaongea na mume wake anayeitwa Kola. Kola anasema kwamba nilijua utakuwa umeshalala sasa hivi. Ah, si unajua silali mapema. Kola akamuuliza vipi kuhusu vidonge vya usingizi, ila Shalewa anasema hawezi kuvitumia kwa sababu ya ujauzito alionao. Basi wakawa wanazungumza mawili matatu pale. Shalewa akaamka kuchukua remote ili abadilishe chaneli. Huyu mwanamke ujauzito umemuelemea sana, kwa hiyo anapitia wakati mgumu mno. Alivyorudi kwenye kochi, kuna mtu akagonga mlangoni. Nakuja. Akasogea mpaka mlangoni kufungua mlango, lakini aliyegonga ni muuaji. Akampiga risasi na Shalewa akafariki. Kwa hiyo ndoto yake imetimia, Shalewa amekufa. Sasa hiki ni kifo cha kwanza cha Shalewa, utajua sababu ya hili baadaye. Lakini tunarudishwa nyuma kidogo. Kabla ya kifo cha Shalewa, alikuwa akizungumza na mume wake kwenye simu. Shalewa anamwambia kuwa ameenda kumwona daktari na ameambiwa kuwa afya ya mtoto ni njema, ila anatamani sana Kola angekuwepo kushuhudia mtoto wake akizaliwa. Haya maneno akamchoma sana Kola, akawa anaangalia picha ya mke wake kwa hisia kali. Najua upo kwenye nyumba ya siri, lakini sielewi ni kwa nini. Kwani kuna ugumu gani hapo kumuelezea mama mtoto wako unachokifanya huko? Sasa iko hivi, Kola yupo kwenye nyumba ya siri. Nyumba ya siri huwa inatumiwa na wanajeshi pale ambapo maisha yao yanapokuwa hatarini. Kwa hiyo Kola ni mwanajeshi na kuna nyaraka muhimu za kijeshi ambazo anazihifadhi. Hivyo uongozi wa jeshi umemficha mahala. Hivyo mchizi hawezi kurudi nyumbani mpaka pale wanaomfuatilia watakapokamatwa, na amekuwa hapo kwa miezi miwili. Kwa hiyo haiwezekani kabisa kurudi nyumbani. Bebi, nimeshakwambia nipo kwenye nyumba ya siri, na ndio maana ikaitwa nyumba ya siri. Najua, lakini kwa nini wasikuweke hotelini au sehemu yoyote karibu na nyumbani au popote pale ambapo ninapafahamu? Hizo nyumba za siri ni sehemu za kujificha kwa watu wanaodaiwa mikopo, lakini wewe unafanya kazi jeshini, kwa nini ujifiche sasa? Hapa Shalewa ashaanza kuhisi huenda mumeo anachepuka huko nje, ila mchizi akaendelea kusisitiza kuwa anafanya hivi kwa ajili ya usalama wake yeye mwenyewe. Baada ya kuongea na mke wake, baba yake akapiga. Mchizi hana maelewano mazuri na mzee wake. Mzee ana mahusiano na kibinti kidogo sana cha mwaka 2000. Kwa hiyo hili huwa linamkera sana mchizi. Ila kwenye mazungumzo yao, mzee akamwambia Kola kuwa anatakiwa kurudi nyumbani kumwangalia mke wake, hasa katika kipindi hiki ambacho ni mjamzito. Kola akarudi kitandani kulala, lakini muda huo simu yake kaita. Hello, wewe ni nani? Mchizi aliyepiga kauliza, hivi ninaongea na bwana Kola? Siwezi kujibu mpaka nijue wewe ni nani. Mchizi anasema kwamba anamfahamu Kola na anajua yuko wapi. Kama unanifanyia mzani bora uache mara moja. Mchizi akamwambia kuwa atampigia tena baada ya lisali moja, na akampiga mkwala kwamba ni lazima apokee simu yake pindi atakapopiga. Sasa Kola akawa anajiuliza huyu ni nani? Akachukua simu ya dharura na kumpigia bosi wake, akampa taarifa juu ya kilichotokea. Kisha bosi wake akamwambia kuwa huyo mchizi atakapopiga tena, Kola atoe taarifa jeshini ili waweze kuitrack hiyo namba. Basi mchizi akachukua waini kisha akajitupa kitandani. Saa ukutani inaonyesha ni saa 5 kamili. Baada ya dakika 10 simu yake kaita, alikuwa ni Shalewa. Kumbuka yale mazungumzo yao ambayo nilikwambia yaweke kichwani kabla Shalewa hajauawa. Sasa hapa ndipo yale mazungumzo yanapoanzia. Kola anasema kuwa nilifikiri utakuwa umeshalala. Ah, unanijua huwa silali kirahisi. Akamuuliza vipi kuhusu vidonge vyako vya usingizi? Shalewa akasema kuwa vipo jikoni, lakini sitaki kuvitumia sababu ya mtoto. Kwa hiyo nafanya nini sasa hivi? Naangalia movie tu. Naomba nisamehe kwa kila kitu, lakini nitajitahidi kuwahi kurudi nyumbani mapema. Sawa basi ongea na mimi mpaka nitakapopata usingizi, ndio maana nimekupigia. Kola akasema sawa, ila akamwambia kuwa anakata simu kisha atampigia saa 5:15. Akaangalia muda ni saa 5:11. Lakini muda ulipofika saa 5:12, nadhani unakumbuka kilitokea nini. Kuna mtu aligonga mlango, Shalewa alifungua na kupigwa risasi kisha kuuawa. Hicho kilikuwa kifo chake cha kwanza ambacho kilitokea saa 5:12. Haya yote yalitokea kipindi ambacho Kola alikata simu na kumwambia kuwa atampigia tena saa 5:15. Punde baada ya kifo cha Shalewa, simu ya mezani ikaita. Ah, hii sauti inatoka wapi? Kola akawa anaitafuta simu ila haioni. Akatafuta lakini akaja akaipata kwenye draw. Kola akapokea, aliyepiga anamwambia kuwa ndani ya dakika 2 mke wako ataenda kufa. Kola akachukua simu na kumpigia bosi wake jeshini anayeitwa Mr. Hussein. Akamwambia kuwa mke wake yupo hatarini, hivyo anaomba ulinzi upelekwe nyumbani kwake. Kisha mchizi akaanza kuongea na Shalewa kwenye simu. Akamuuliza unafanya nini? Kuna movie naiangalia hapa.
Unaweza kuongea na mimi mpaka pale nitakapopata usingizi tafadhali? Hapa mnaweza kuchanganyikiwa kidogo, lakini iko hivi, Kola alipokata simu baada ya kuongea na mke wake ilikuwa ni saa 5:11 na Shalewa aliuawa saa 5:12. Muda ukarudi nyuma tena mpaka saa 5:11. Asa Kola anamwambia kuwa umeshaniambia kuhusu haya mambo hapo kabla. Umeniambia unaangalia movie na unahitaji kuongea na mimi mpaka pale utakapopata usingizi. Mara mlango ukagongwa tena. Huyo ni nani Shalewa? We Shalewa, Shalewa, mimi sijui, labda ni mgeni. Kola akamkataza kwenda mlangoni. Jamaa akaendelea kugonga akisema kuwa yeye ni polisi. Hii inamaanisha kwamba Mr. Hussein alimtuma polisi kuja nyumbani kumlinda Shalewa. Mchizi akaingia ndani ambapo Shalewa akamuuliza amwandalie chai au maji. Maji yanatosha. Usingewapigia polisi kuja kuniangalia. Mimi mbona nipo sawa tu. Kwani kuna tatizo lolote Kola? Kola anashindwa kumwambia mkewe kuwa anakaribia kufa. Hapa Shalewa hajui chochote ambacho kimetokea. Haya masuala ya muda kurudi nyuma yeye hayajui. Lakini Shalewa alivyoenda jikoni tunamuona polisi anamtazama vibaya sana. Sasa huyu ndio muuaji au sio yeye? Lakini tulimuona muuaji akiwa amevaa maski usoni kwake. Sasa huyu polisi ni nani? Huku Kola akawa anapiga simu lakini Shalewa hapokei. Alipokuja kupokea, mchizi akawa anamlalamikia kishenzi sababu ana hofu juu yake. Na vipi kuhusu huyo polisi? Shalewa akasema kuwa polisi ameshaondoka. Alitaka kunipeleka hospitali, alihisi hali yangu sio nzuri, ila nikamwambia nipo sawa. Na ulifunga mlango? Nafikiri hivyo, hebu ngoja nikaangalie. Alipofika sebuleni akamwona yule muuaji amevaa maski, akaanza kupiga kelele kishenzi, akakimbilia jikoni. Kola akawa anasikia haya yote kwenye simu. Shalewa akajifungia mlango. Muuaji akawa anaugonga ule mlango kwa nguvu sana, huku Shalewa analia mno. Kumbuka haya yote Kola anayasikia kwenye simu. Yule muuaji akaanza kupiga risasi mpaka mlango kafunguka, kisha muuaji akamuua Shalewa. Kola akawa analia mno, mke wake ameuawa kwa mara nyingine. Amejaribu sana kumuokoa lakini imeshindikana. Mchizi akalia mno, lakini simu ya mezani ikaita tena ikimwambia kwamba mwambie mke wako afunge mlango kisha aende akajifiche chumbani kwake na apige simu polisi. Simu yake ya mkononi ikaita na kupokea ni Shalewa kwa mara nyingine tena. Hapo unaweza kuchanganyikiwa kidogo, lakini iko hivi. Kumbuka kwenye kifo cha kwanza Shalewa aliuawa mlangoni. Kwa hiyo kifo cha pili tulitegemea auawe pale pale mlangoni, lakini aliuawa akiwa jikoni. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu ya huyo mpigaji wa simu ambaye anampigia Kola. Huyo mtu anajaribu kumsaidia Kola amuokoe Shalewa, lakini haijalishi atajaribu kumuokoa mara ngapi, Shalewa ni lazima auawe. Kwa hiyo haijalishi atafanya nini, lakini lazima muuaji atakuja na kumuua Shalewa. Na baada ya Shalewa kufa, muda utarudi nyuma mpaka saa 5:11 ili Kola na yule mpigaji wa simu wajaribu kumuokoa Shalewa. Kwa hiyo muda utaendelea kurudi nyuma mpaka pale Shalewa atakapookolewa. Sasa swali ni kwamba huyu anayepiga simu ni nani? Na kivipi Shalewa ataokolewa? Je, wataweza kumuokoa? Na ni kwa nini wanataka kumuua? Tutajua huko mbele. Basi Kola akapokea simu kutoka kwa ule mpigaji, akamwambia kuwa amwambie mke wake afunge milango yote na aende kujificha chumbani kisha wapigie polisi. Kola akapigiwa simu na mke wake, akasikia sauti ya Shalewa dakika chache tu tangu auawe. Mchizi machozi akamtoka kwa hisia sana. Kwa hiyo unafanya nini? Ninaangalia movie. Ni saa ngapi hapo? Shalewa akasema kuwa ni saa 5:11 mchana. Mchizi akaangalia muda na kweli ni saa 5:11. Hapa ndipo akaelewa huu mchezo wa muda kurudi nyuma ulivyo. Muda umerudi nyuma. Unamaanisha nini? Hebu usinichanganye. Haya yote yameshatokea kabla. Umenipigia ukaniambia unaangalia movie, ukaniambia kuwa unataka uongee na mimi mpaka pale utakapopata usingizi. Sasa haya yote yanaonekana kama kichekesho kwa Shalewa. Akawa anacheka tu ila hajui chochote. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kufuata maelekezo ya mpigaji na kila kitu kitakuwa sawa. Mpigaji gani huyo? Huu sio muda wa kuelezea, lakini nakuahidi nitakusaidia. Akakata simu. Saa 5:12 ikafika. Kama kawaida mtu akagonga mlangoni, nafikiri unaelewa ambacho kilitokea. Huku simu ikaita tena, Kola akapokea haraka. Una uhakika wa Muia atakuwa salama? Mpigaji akamwambia kuwa anatakiwa kuwapigia polisi haraka iwezekanavyo. Hapo muda ushakwenda na kule nyumbani Shalewa ameshauawa kwa mara nyingine. Muda ukarudi nyuma tena mpaka saa 5:11. Shalewa akapiga. Kola hakutaka kumsubiri aongee. Natamani tungekuwa na muda mwingi wa kuongea mpaka pale utakapolala. Shalewa akamwambia, wewe umejuaje kama nilitaka kuongea na wewe mpaka nipate usingizi? Nisikilize, ndani ya dakika 2 mlango utagongwa na ukifungua utakufa. Unaniamini? Ndiyo. Amka na sogea mlangoni, hakikisha umeufunga mlango, kisha nenda ukajifiche chumbani. Haijalishi utagongwa mara ngapi, usithubutu kuufungua. Kwa hiyo utaniambia kinachoendelea jamani? Kola akamwambia usio muda wa kujadili hayo maswala. Shalewa akafanya hivyo, kisha akaenda kufungua kabati na kujificha. Yule muuaji akafanikiwa kuingia ndani, akaenda paka bafuni kumtafuta Shalewa. Huku Shalewa akatoka kwenye lile kabati. Kwa bahati mbaya sana muuaji akahisi kama kuna mtu nyuma hivi. Alivyorudi nyuma akamwona Shalewa. Shalewa akajaribu kujiokoa lakini ikashindikana. Muuaji akamuua.
Kifo kingine cha Shalewa. Kola akawa anasubiri simu ipigwe tena. Punde akapokea. Wakati huu ikabidi wabadilishe mbinu ya kupambana na muuaji, ambapo Kola akaambiwa kuwa Shalewa anatakiwa kujificha jikoni, kisha achukue kisu na ajifiche nyuma ya mlango. Muuaji akiingia tu Shalewa amshambulie. Tukaletwa kwa Shalewa anachagua kisu kama alivyoelekezwa, akaenda kujificha nyuma ya mlango. Kama kawaida muuaji akaingia, lakini hakumuona Shalewa, akaenda kumtafuta kwenye vyumba vingine. Kwa hiyo nakitumiaje hiki kisu? Kola akamwambia kuwa shika vizuri kwenye mkono wako wa kulia na hakikisha unamshambulia ghafla bila yeye kukuona. Basi Shalewa akajificha mahali, ila punde muuaji akapita yale maeneo. Shalewa akajaribu kumchoma kisu, ila muuaji akakidaka kile kisu na kumuua. Hichi ni kifo cha 4 kwa Shalewa. Muda ukarudi nyuma tena mpaka saa 5:11. Kola hana furaha kabisa, sababu hii njia haijafanikiwa kumwokoa mke wake. Akawa anahisi maumivu sana, mke wake kufa kila mara inamchoma mno, haijalishi hata kama anarudi, ila bado inamuumiza sana. Simu ikapigwa tena, ambapo Kola akawa anamlaumu ule mpigaji kwa kumpa mbinu ambazo hazimsaidii mke wake. Muda huo mazungumzo yanaendelea huku Shalewa anaendelea kufa, yani vimeshapita vifo kama vitatu hivi, ambavyo kiujumla mpaka sasa ni vifo 8. Basi mzunguko ukaendelea tena, simu ikaita muda ule ule. Kola akampigia simu Shalewa, hakutaka mazungumzo mengi, sio unafanya nini na nini. Akamwambia kwamba tupo kwenye mchezo wa muda kurudi nyuma. Akamwambia kuwa mlango utagongwa na ukienda kufungua utakufa. Shalewa akaelekezwa kuwa akachukue bastola ya Kola kwa ajili ya kujilinda. Muuaji alipokuja akajaribu kumpiga risasi mbili tatu, ila mchizi akawa anazikwepa, ila risasi moja ikampata kwenye bega. Muuaji akakimbia kujificha. Kola akampigia kumuuliza kama amemuua. Hapana, nimempiga risasi akakimbia. Shalewa akawa anasema anaogopa sana na hawezi tena kuendelea na haya mambo, ila Kola anamtia moyo aendelee kujaribu. Ghafla muuaji akatokea. Kabla Shalewa hajashuti, jamaa alikuwa ashampiga Shalewa risasi kwenye bega lake la kushoto. Kisha muuaji akampiga risasi nyingine ya kummalizia kabisa. Muda ukarudi tena nyuma. Kama kawaida, Shalewa akachukua bastola. Muuaji alipotokea akawa anavutana vutana na Shalewa. Mchizi akamshuti Shalewa, ila Shalewa akafanikiwa kumshuti mara nyingi zaidi na hatimaye muuaji akafa. Shalewa, niambie, imekuwaje? Niambie. Amekufa. Kola akafurahi sana. Sasa hivi mke wake atakuwa salama. Lakini kumbuka kwamba yule muuaji alimpiga Shalewa risasi tumboni. Shalewa akawa analia tu. Kola akasikitika sana. Jaribu kuamka uende hospitali haraka, sina hata nguvu za kusimama. Hata hivyo muuaji ameshakufa, nipo salama sasa. Lakini kwa bahati mbaya Shalewa naye akafariki. Kola alilia sana. Awamu hii ilimuuma zaidi sababu alikuwa ameshamuokoa mke wake kutoka kwa ule muuaji. Akatupa kila kitu pale mezani. Alikuwa na uchungu kishenzi. Sasa achana na mpigaji anayempigia Kola kila mara. Kuna mtu ambaye alimpigia Kola mwanzoni mwa movie, akamzingua sana Kola, kisha akamwambia atampigia baada ya lisali moja. Basi huyo mchizi akapiga tena. Nilifikiri hautopokea simu yangu. Wewe ni nani na unataka nini kutoka kwangu? Mchizi akasema kwamba ninachokifanya ni kwa ajili yako wewe na mke wako. Mke wangu ameshafariki na hakuna unachoweza kunisaidia tena. Sasa mchizi anaongea na Kola sasa hivi ni mfanyakazi wa Mr. Hussein, yule bosi wa Kola kule jeshini. Mchizi ndo kumueleza Kola ukweli wote kwamba Mr. Hussein ndio amekuwa akijaribu kumuua Shalewa. Kwa hiyo hata haya mambo yote ya chumba cha siri na nyaraka ambazo Kola aliambiwa azilinde kwenye hiki chumba cha siri ni mambo ya kutunga tu, hakuna ukweli hata kidogo. Kola akakagua na kweli hakuna nyaraka zozote za siri. Ni nini hiki? Nini kinaendelea? Mbona sielewi? Sasa Mr. Hussein amejaribu kumuua Shalewa kwa sababu anaamini Shalewa anajua siri zake nyingi mno ambazo atakuwa ameambiwa na Kola. Kola anajua mambo mengi machafu ambayo Mr. Hussein ameyafanya. Hiyo ndiyo sababu Mr. Hussein anataka kumuua Shalewa. Na hakutaka kumuua Kola mapema sababu Kola ni mtu muhimu sana jeshini, hivyo bado ana matumizi naye. Haya yote Kola akayajua. Muda ulivyorudi nyuma, kuna maelekezo Kola akampa Shalewa. Mlango ukagongwa, alikuwa ni afande ambayo Mr. Hussein amemtuma aje kumlinda Shalewa. Ungependelea ni kuandalia nini? Mchizi akaomba chai, ambapo Shalewa akaenda kumwandalia. Basi mchizi akawa anakunywa chai yake pale. Baada ya muda afande akaondoka. Punde muuaji akafika. Tukaoneshwa nyuma kidogo kipindi ambapo Shalewa anamwandalia yule afande chai, kuna vitu aliweka vya kuleta ulevi ulevi hivi kwenye ile chai. Tukarudi huko kwa muuaji, anaonekana ameanza kulewalewa kinoma mpaka akadondoka. Sasa huyu muuaji ndio yule afande aliyekunywa ile chai yenye kilevi. Ghafla Shalewa akamvamia na kuanza kumpiga, alimshushia kichapo sio poa. Na kwa kuwa jamaa ameshakunywa kilevi, hakuwa na nguvu ya kujitetea. Shalewa akampiga mpaka mchizi akafa pale pale. Kola akapiga simu ambapo Shalewa akamwambia kuwa muuaji amekufa, yani muuaji naye kauliwa. Hatimaye Shalewa ameokolewa na suala la muda kurudi nyuma likaisha. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa Landline. Niandikie maoni yako, muonaje movie? Hii hapa ni High 14 na mimi ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.